Jamani, karibuni kwenye kipindi chetu cha Wadada Center, kipindi cha fursa.
Asante.
Mko hapa kwa ajili ya kwenda kutafuta pesa, si ndio?
Asante.
Hichi ni kipindi ambacho kinagawa kazi, fursa ya kazi.
Ndiyo.
Unakwenda unafanya kazi vizuri, unapata mshahara, unapata hela, eh?
Ndiyo.
Lakini kumbuka bosi wako pia hana hela za kugawa bure.
Ndiyo.
Hataki kutupa hela zake. Anataka apate mtu ambaye atampa amani kwenye familia yake. Tunaelewana jamani?
Ndiyo.
Kwa hiyo hatubembelezani, lakini kila mtu lazima apate kile ambacho anakitaka. Wewe unataka hela, utapata, lakini bosi anataka nini?
Kazi.
Kazi, mwajibikaji. Kwa hiyo karibuni sana. Mimi napenda kuweka hiyo very clear na tutaendelea kuweka hivyo kwa sababu tunataka kadiri tunavyozidi kwenda wadada wetu waelewe nini wanakuja kufanya, ili tuweze kupunguza lawama na malalamiko kwa wale waajiri, kwa sababu inakuwa kama vile sasa tunawatapeli. Napata mishahara mizuri, lakini mabosi wanavyowapata kule majumbani inakuwa ni changamoto. Kazi tena zinakuwa hazifanyiki. Sisi tunaelewa jamani? Kwa hiyo sisi hapa tutaendelea kukazia kwamba jamani mabosi, sisi tunajua kabisa kwamba mnahitaji wafanyakazi, wachapakazi.
Ndiyo.
Ukipata dada ambaye uko nyumbani kwako anakuja anageuka tofauti na haya tunayoyaongea hapa, usikubali, usimvumilie. Wadada wako wengi, wewe tuambie, tutakubadilishia. Na wadada hivyo hivyo, unatafuta hela, kafanye kazi ndugu yangu. Hakuna hela za bure. Tunaelewana? Kwa hiyo karibuni sana kwenye hiki kipindi.
Ndiyo.
Hapa tunafahamiana kwa kifupi kabisa, maana ndio msingi wa hiki kipindi kwamba sisi tunakitumia kama sehemu ya kupromote mradi. Ili wewe ufike hapa, naamini uliona kipindi, si ndio?
Ndiyo.
Ehe, kwa hiyo wale uliowaona wakakuhamasisha, wakakusababisha leo ukaja, na wewe leo ni zamu yako, uhamasishe wengine ambao wako majumbani au mtaani hawana kazi, waone oh, kumbe kuna fursa pale. Wakimwona dada Fulgensia, Teddy, Justina na Redempta, si ndio?
Ndiyo.
Na yeye hamasike aje. Lakini pia mabosi hivyo hivyo. Mabosi wanakuja kutafuta wadada, wanatusikiliza, wanasikia lugha zetu, kauli zetu, misimamo yetu, maelekezo yetu, wanasema oh, mimi wale wadada ndio naowataka. Sawa eh? Ndio maana tunakazia kwamba yale tunayoyasema na kuyasimamia hayo ndio yakafanyike, kwa sababu usipofanya hivyo huyu bosi ataona tumemtapeli. Maana huku mnaongea vizuri, lakini dada akija huku ni bomu. Sisi tunaelewana?
Ndio.
Kwa hiyo jamani karibuni sana. Haya, dada Fulgensia, tuanze na wewe. Habari za utokako?
Njema kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Umetokea wapi?
Nimetokea njia panda Tegeta.
Hapa hapa Dar es Salaam, Tegeta.
Hapa Ndiyo.
Ehe, kulikoni?
Mimi nimekuja hapa baada ya kuna mtoto wa kakaangu ana simu kubwa, aliona kwenye hiki kipindi.
Ehe.
Akaniambia, shangazi, kama unahitaji fursa ya kazi ipo pale Tegeta Nyuki, kwa Wadada Center huko pale.
Okay.
Kwa hiyo nilikuja siku ya kwanza, nikawakuta dada hapo wakanipokea, wakanipa maelekezo kwamba nije na barua ya serikali za mtaa. Nikaja na hivyo vitu ambavyo walinielekeza. Nilivyorudi ndio niliambiwa tena nije, ambayo ndio jana nimekuja tena. Ndio.
Okay. Kwa hiyo dada Fulgensia, wewe ulikuwa hauna kazi? Au imekuwaje? Ulikuwa huja, yani hebu tupe historia yako kwa ufupi.
Kiufupi nilikuwa na kazi, nilikuwa nafanya kwa dada mmoja yupo maeneo ya kule kule nyumbani. Yule dada baada Kazi za ndani.
Kazi hizi hizi? Okay.
Kwa hiyo baada ya kuondoka yule dada aliondoka, alienda Moshi. Kwa muda wa miezi 3 alikuwa ameuguliwa na mtoto. Kwa hiyo ndio ikabidi tuachane yule dada. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa sina kazi, ndio nikawa natafuta kazi.
Kwa hiyo uko tu nyumbani? Nyumbani umekaa kwa muda gani bila kazi?
Nimekaa kama ndani ya miezi 2.
Miwili. Hiyo miezi 2 ulikuwa unaishije bila kazi? Kazi zetu hizi usipotoka kufanya kazi unakuwa huli. Na Mungu ametuagiza asiyefanya kazi asile.
Asile.
Ehe. Au una familia, una mume, unamtegemea, watoto?
Kiufupi mume wangu tulitengana, kwa hiyo naishi kwa kaka yangu pamoja na watoto wawili. Mmoja wa kwanza yupo vizuri, ila wa pili huyu ndo ana changamoto kidogo, hatembei na haongei. Ni mtu wa kulala tu. Kwa hiyo naishi kwa kaka yangu.
Ulikuwa kwa kaka yako? Umetengana na mume wako?
Ndio.
Kwa hiyo majukumu yote yako kwako au kwa kaka sasa?
Yapo na kaka sasa.
Kaka ndio anakusaidia.
Ndio.
Okay. Haya, karibu sana.
Asante.
Kwa hiyo uko tayari kwenda kufanya kazi?
Ndio.
Kazi za ndani unazimudu vizuri?
Nazimudu.
Maana bosi hataenda kuangalia kwamba dada Fulgensia sijui ameachana na mume wake, ni single mother, ana watoto wawili, mtoto mmoja ana shida kidogo. Mabosi hawajali hicho. Unaelewa eh?
Na sio tu mabosi, kwenye biashara ukitaka kufanikiwa usitangulize matatizo yako. Kila binadamu ana matatizo yake. Ukitaka kufanikiwa unatakiwa yule unayemhudumia, yani yeye ndio utangulize maslahi yake. Amekuita nyumbani kwake ufanye kazi, basi fanya kazi. Usitake huruma huruma kwamba hey, basi leo ameamka dada Fulgensia ana stress za mtoto wake. Hakuna mtu anataka. Sio upo? Mimi nakuelekeza kabisa mambo ambayo yani watu wanayataka ili upate hela, ili ufanikiwe, ili uweze kuwasaidia vizuri watoto wako, na ikimpendeza Mungu uweze kujitegemea tena upya na maisha yako yarudi kama yalivyokuwa, uendeshe maisha yako vizuri. Usitangulize shida zako usoni. Usiweke shida hapa usoni, shida hapa mbele. Yaani mtu akikuona tu anakuona mwanamke mwenye shida, ameachwa, ana watoto wawili, mtoto mmoja ana shida. Hayo wewe lia na Mungu wako. Lakini kwa kuwa Mungu amekupa mtaji wa akili, nguvu, pambana, fanya kazi upate pesa ili uweze kuwasaidia watoto. Umenipata? Hizo ndio sera zetu hapa. Kwa hiyo sasa malengo yako ni nini? Umekuja Wadada Center, una malengo gani? Kuna mtaji unatafuta au unatakaje?
Nilikuwa natafuta mtaji endapo nipate hela nifungue biashara.
Biashara, wewe una uzoefu wa biashara yoyote?
Ndio.
Biashara gani unataka kufanya?
Mama lishe.
Mama lishe.
Ndio.
Kwa hiyo unajua kupika?
Ndio.
Vizuri.
Ndio.
Ulishawahi kufanya au ndio unaenda kuanza?
Nishawahi kumsaidia mama mmoja.
Ulimsaidia ila sio hujawahi kufanya wewe kama biashara yako.
Sijawahi kufanya mimi kama.
Okay. Sawa. Kila kitu kinawezekana. Hakuna kitu kisichowezekana. Kwa hiyo hata wewe unaweza kuanzisha na ukafanikiwa. Cha muhimu tu nakupongeza, hujakata tamaa. Pamoja na changamoto zote ulizopitia. Kama binadamu kila mtu ana changamoto zake anazopitia, lakini hujarudi nyuma, hujakata tamaa na uko hapa kwenda kuanza kujipambania. Hongera kwa hilo. Karibu sana, sisi hapa ni wapambanaji, tutakutia moyo, tutakupa connection ya kazi. Umeelewa eh? Kazi kwako kufanya kazi. Maana isiwe tena ni kazi kufanya kazi. Maana wengine hodari kutafuta kazi, lakini ukishampa ile kazi inakuwa kazi kufanya kazi. Si mnanielewa? Sasa sisi tutawaongoza vizuri na tutawapatia hizo kazi, lakini wewe ni jukumu lako na wajibu wako kuhakikisha unapambana, kwa sababu hakuna maisha marahisi. Hakuna maisha marahisi, asikudanganye mtu. Utakapokutana na makazi kwenye kwa bosi wako, sasa hicho ndio kipimo chako, huo ndio mtihani wako. Pambana, hakuna kitu ambacho huwezi kujifunza. Ulijifunza kuongea, ulijifunza kutembea, si ndio? Jifunze na kufanya kazi. Sawa jamani? Haya, dada Fulgensia karibu sana.
Asante.
Haya.